Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Aise, mtani kunaishi vizuri, raha mustari. Kwanza mpaka sasa hivi Yanga inidai na mimi siwadai. Isipokuwa nanidai tu michango ya ada ya wanachama. Ikitokea labda tayari tarehe ya kulipia, inabidi niwe mapema chap kwa haraka kulipia.
Mnakwenda kulipia. Lakini sasa wenzenu wanasema bana kwamba medali bila kombe ni sawa na irizi. Nyinyi mnaipokeaje?
Kwanza naambia unaongea na mzee wa kapla point tatu muhimu. Tupo hapa kwa ajili ya kuwapokea mabingwa. Mabingwa na pia ni mashujaa. Mashujaa nchi. Wameweka rekodi nzuri, wameweka kitu ambacho hakitosahaulika. Fainali kwenda kumpiga mtu kwao kule. Kimechotutoa kule kanuni. Na kombe hilo limechukuliwa kwa kanuni. Mwambie je, Yanga kafungwa au tumetoka sare?
Lakini wanasema mnatafuta kichaka cha kujifichia bwana wananchi.
Kichaka kipi? Kati ya mimi na yeye nani bora?
Wanasema wenyewe wanacheza klabu bingwa, wenyewe wanacheza makombe ya losers bwana.
Nakwambia hivi, huyo anaitwa Mwakalobo, alafu mimi naongea na Kilo. Na siku ya jana ilikuwa ni siku ya mabingwa. Umenielewa? Ukienda Ulaya huko unampata mwamba anaitwa Jini Masiti, na kuna kifaa kimoja pale mbele kinaitwa Jini Haaland. Ukija huku Jangwani, Tanzania TZ, mji wa amani, mji wa Mama Samia Hassan Suluhu anatufanya tunavimba kila sehemu tunatembea tuko huru. Eh bwana, unampata Fiston Kalala Mayele. Umeelewa? Jana ulikuwa ni usiku wa mabingwa. Usiku wa mabingwa. Sasa sijui wenyewe walikuwa wanacheza nini labda.
Wanasema hii fainali ambayo mmeichukua nyinyi, medali ambazo mnazo wenyewe walizipata 1993. Kwa hiyo ni kama vile mnafuata nyayo zao.
Nakupa kazi mwandishi wa habari. Maana inawezekana hata vyombo vya habari vilikuwa vijawepo. Hebu kaniletee picha ya mchezaji aliopiga picha na medali. Unajua mimi hata na kidali hichi hapa cha Yanga kinaonekana. Ukaniletee picha ya mchezaji aliyovaa medali mwaka 1993. Wakati huo redio yuko kwa mjumbe wa nyumba kumi. Redio ipo kwa mjumbe wa nyumba kumi. Redio yenyewe inawekwa juu ya mti. Mnakaa hapo watoto mnaambia msipige kelele, ukipiga kelele umetoa hapa na kule. Umeelewa? Sasa hawa wanakuja kutuletea habari za Abunuwasi huko. Sisi tunataka hapa hapa. Leo ndo leo mabingwa wanarudi. Leo ndo leo mabingwa wanarudi. Leo hii mimi unaniojea hapa, hata mjukuu wangu akija ataikuta. Wao sasa waje wanioneshe hiyo medali alopiga, hata akiwa marehemu babu yao wanioneshe hapa. Mimi niko tayari kichwa changu mkikate. Niko tayari kichwa changu mkikate, kwa sababu wamezoea kudanganywa. Unajua kuna mwekezaji wao pale ana asili moja. Tunamshukuru GSM kwa kuwekeza kwa roho moja, ambaye anajua nini nafanya. Anatoa, ametoa, anajua kitarudi. Nawekeza kwa wananchi, kitarudi kwa wananchi. Si unaona hata mama ametupa ndege na mafanikio ya ndege umeyaona. Umeelewa? Mama katoa kila goli milioni, ilianza milioni 5, ikafuatia milioni 10, imefuatia milioni 20 na mafanikio ya milioni 20 anayaona. Umeelewa? Kila leo hii Afrika nzima inajiuliza hiyo klabu ya Yanga ni klabu gani? Hiyo klabu, yani mpaka leo hii ukipangwa kuja kucheza na Yanga, unafikiria naenda kuchezaje kule? Nafanyeje? Nifanye nini?
Mnatishia amani.
Sisi wenyewe tu amani tu. Sisi kwetu ni mji wa amani, na amani unaiona hata tukiwa uwanjani. Hatufanyi fujo, hatuna shida kuwasha moto wala mimioshi kuikaa uwanjani. Sio kule mpira tujaona mpira vurugu, mpira vumbi, mpira moshi ndio tulioona kule. Wewe toka lini ukaona fainali inachezeshwa na mipira 40 uwanjani?
Ah bwana wewe. Kwa hiyo wanasema mlishindwa kutumia vizuri uwanja wa nyumbani, sasa mkasingizia mvua za hapa na pale, mkashindwa kufanya vizuri.
Nakwambiaje?
Umeona tumetolewa kwa kanuni mwandishi.
Nakwambiaje? Tumetolewa sisi kwa kanuni, umenielewa?
Mwandishi, tumetolewa kwa kanuni.
Na kuteleza si kuanguka. Kuna Waswahili wanakuambia kuteleza si kuanguka. Ndio maana unaona tulipoteleza nyumbani tumeenda kule tumeonesha maajabu, ilipofikia hatua kwa sasa tunafanya maajabu mengine, ikaletwa mipira 100 100.
Tunacheza mipira 100 uwanjani na moshi
Na moshi unauona.
Kwa hiyo figisu ndo zimewatoa.
unaona.
Ndio maana nakwambiaje, zizi zimetoa figisu na kanuni. Figisu na kanuni. Kabla ya mechi watu wamekuja kwenye hoteli yetu kutuvamia, wavamizi. Njoo Tanzania mambo hayo ya kuti.
Alkisasi haki vipi wakijitokeza tena msimu unaokuja hawa?
Eh bwana, wanafia hapa hapa nyumbani.
Bana kama alivyofanywa Rivers.
Hapa hapa nyumbani wanapigwa kama ilivyofanya Rivers United, nyumbani na ugenini.
Pigwa nje ndani.
Nyumbani na ugenini. Tunafanya kama tulivyofanya Mazembe Kongo. Umeelewa? Hata mara ya kwanza tunamsajili Mayele alituambia stage show, na show yake tumeiona wenyewe, Makolo anamuhitaji.
Nyumbani ndani.
Sisi hatuna bosi yule wa kupigwa mechi moja anasusa kama mtoto wa kike ameona haitoshi kaweka mpaka tarehe ya kujiuzulu ndani ya migongo yao. Kile ndo kinachowatesa makolo leo kesho.
Kuna mtu ameweka tarehe ya kujiuzuru.
Mo kajiuzulu tarehe ngapi? Tarehe 29. Na nilitamani mniangalizie, maana nyie ndo nyie mnahifadhi. Nilitamani mniangalizie ili tujue alijiuzulu mwezi gani, ili ikifika hiyo tarehe na huo mwezi si tufanye happy birthday Mo kujiuzulu na kuweka migongo pale. Kaacha alama nyingi. Anataka kuondoka Simba, zilivyoanza figisu akataka kuuza hisa zake, anaona mimi natokaje Simba, kamweka baba yake kule nyuma.
Bana, baada ya mchezo huu
Mo Foundation, Mo Dewji Foundation, hujaiona nyuma kule kuonesha jina la baba yake mpaka huko. Anavyoendelea ataweka majina kibao mpaka mwili mzima.
bana, baada ya mchezo huu anayefuatia sasa ni Azam FC kwenye fainali ya kombe la shirikisho la Azam. Wananchi mmesema maneno mengi kwamba Azam ni timu ndogo, wanawakamia wanapocheza na nyinyi, labda mmejiandaa kisaikolojia kwa sababu wanasema kule kuna sopu.
Na asante sana. Kuna sopu na sabuni. Sasa sijui sopu ipi. Unajua sisi tunaenda kuchukua sabuni tunaogea. Kama yeye sopu tutamuita sabuni moja kwa moja ili sisi tuende tukachukue sabuni tuoge. Maana huko tumetoka na vumbi. Si unajua tumewashiwa moshi huko. Tuna vumbi na tunanuka vumbi. Kwa hiyo lazima yule sopu iwe sabuni ya kuogea. Kwa hiyo yule ndio tafanya kwanza kumfanya yeye awe hali mbaya, na mpaka sasa hivi hebu mwende kwanza mumuulize Mgunda ana hali nzuri. Mimi nahisi anaumwa.
Kwa nini?
Nahisi anaumwa.
Kwa nini?
Sasa alikuwa kilingeni. Mgunda na andazi bora andazi.
Bwana, wananchi mmenishinda tabia.
Asante sana.
Na pia tunakupa swali la nyongeza mwandishi.
Shukrani.
Kuna mtoto anaitwa Deusi Kane kavaa medani, tunaomba tutafutie ile medani ya Chama au Chama au Boko.
Chama amevaa medali na Haboko.
Wanasema Chama nayo ya RS Berkane walipata na Kisinda.
Atuonyeshe. Atuonyeshe.
Aionyeshe.
Kisinda yeye alituonyeshe.
Atuoneshe, alituonesha. Na Chama atuoneshe.
Atuonyeshe kwake.
Bwana, wananchi wameacha swali kwamba kila mmoja aonyeshe medali yake.
Na alivishwa na nani?
Na alivishwa na nani?
Alivishwa na nani?
Bwana
Wananchi wanapewa maua yao yale pale.
Wale pale maua yao yale pale.
Yale pale.
Yale pale maua yao.
Mabingwa, mashujaa,
Bwana.
Wale
tumeletewa maua yetu na wao wameletewa na nani? Alafu hakuna nchi iliyotia hasara ndani ya nchi hii. Hakuna timu iliyotia hasara ndani ya nchi hii kama Simba. Mimi na hasira nao. Mama kila siku anahangaika anatangaza tua. Kwa nini wasirudi hifadhini tu akatulie? Ili watalii wanapokuja waangalie walichoitiwa kwamba kuna utalii mzuri na wanyama pia wawaone. Maana kuna wanyama sasa hivi wametushinda tabia. Walikuwa wanyama wengi mpaka panyarodi alijitokeza. Ila wanyama hao wengine tushamaliza panyarodi, sasa hivi wamebaki wanyama watu tumewakusanya mpaka sasa hivi wananuka vumbi. Hawana lolote. Yaani msimu huu nafikiria tumeanza naye msimu sawa. Ngao ya hisani hana hata medali. Tumeenda Mapinduzi Zanzibar hana hata medali.
kweupe.
FA hii hapa hana hata medali. Ligi kuu nao basi hata kikombe ana chochote, ananuka vumbi mpaka mwambie hivi, mimi na medali ya kumpa nitampa hii hapa medali ya Yanga.
Bwana,
Naje achukue Chama.
shukrani sana bwana.
Maana ndo nasia ni mchezaji anamsifia sana alafu ana medali. Ila sisi tuna mchezaji hata kama usipomsifu utampenda, anaitwa Dennis Nkane, ana medali ya CAF. Hii tuko vizuri wananchi, tunataka nini?
Shukrani sana.
Mimi wanidai na wao siwadai. Maana lengo letu sisi ilikuwa kuishia, yani kufika hatua ya makundi, kuiona tu hatua kwa kufika fainali. Yanga shikamoo, asante GSM.
Ni heshima zote. Asante.